Na mtazamaji, wanasema kuishi ni kupanda baisikeli. Yaani mtazamaji, kila uchao ukiamka lazima upange siku itakwendaje, utie bidii hapa na pale, mwisho wa kwisha huo umepata riziki. Kwa hivyo wanasema siku ni kama kupanda baisikeli, yaani lazima usukume polepole tu usonge na maisha. Asalamu alaikum mtazamaji, hujambo mahali popote pale ulipo. Shukran za dhati kwa kuweza kuamka nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, nikiwa na imani ya kwamba ubuheri wa afya na mzima kabisa mahali popote pale ulipo unapotazama ama unapotegea kipindi hiki chetu cha Kudzacha. Mimi ni Kamchemenza, lakini kama ilivyo ada, niruhusu tu nikujuze mawili matatu kwenye taarifa zetu, ikiwa leo ni siku ya kwanza baada ya kusomwa kwa bajeti ya mwaka 2024 2025 hapo jana. Karibu. Moja kwa moja ni kwamba jiandae kukaza mshipi. Huu ni ujumbe wa Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u alipowasilisha bajeti ya mwaka 2024 2025 katika Bunge la Taifa. Akiwasilisha bajeti ya pili chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, Profesa Ndung'u alisema serikali inadhamiria kutekeleza hatua kadhaa za kudhibiti matumizi ya pesa za umma huku ikitenga fedha zaidi kwa sekta kadhaa. Huyu hapa Nancy Okware na taarifa kamili.
Mbele ya Bunge la Taifa, Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u aliwasilisha bajeti yake ya pili chini ya utawala wa Kenya Kwanza. Waziri aliwasilisha bajeti ya shilingi trilioni 4 huku sekta ya elimu kwa mara nyingine ikipokea kitita kikubwa zaidi cha shilingi bilioni 656.6. Hii ni asilimia 27.6 ya pesa za matumizi ya serikali.
The budget highlights and even the government's plan to strengthen the resilience of our economy to navigate the global turbulence, accelerate economic transformation, and decisively address the overarching developmental challenges in line with better bottom-up economic transformation agenda. Total expenditure in the financial year 2024-2025 budget is projected at Kenya shillings 3,992 billion, or 22.1% of GDP. Of this, the recurrent expenditure will amount to Kenya shillings 2,840 billion.
Kati ya fedha hizo, shilingi trilioni 2.84 ni za matumizi ya kila siku ya serikali. Katika mwaka huu wa kifedha, shilingi bilioni 707.4 zimetengewa miradi ya maendeleo. Hata hivyo, bajeti hiyo ina nakisi ya shilingi bilioni 597.
The fiscal deficit for 2024-2025 will be financed by net external borrowing of 333.8 billion, equivalent to 1.8% of GDP, and net domestic borrowing of 263.2 billion, which is equivalent to 1.5% of GDP.
Serikali za kaunti zimetengewa shilingi bilioni 401 za mgao wa usawazishaji. Sekta ya elimu imetengewa shilingi bilioni 656.6. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 358.2 zitatolewa kwa tume ya TSC, shilingi bilioni 142.3 kwa elimu ya msingi. Sekta ya afya imetengewa shilingi bilioni 127, ambapo shilingi bilioni 4.2 zitatoa ufadhili kwa mpango wa afya kwa wote UHC. Ndung'u alisema serikali itaendelea kudhibiti madeni yake kupitia kupunguzwa kwa matumizi ambayo si ya kimsingi.
The Salaries and Remuneration Commission will continue to streamline allowances paid in the public sector through harmonization and rationalization of categories, rates, rules for allowances. And fourth, the Salaries and Remuneration Commission will progressively review allowances and benefits in the future collective bargaining agreements and align them to the provisions of allowances policy framework for the public service.
Na mtazamaji, tusalie kwenye swala lilo hilo la bajeti ambapo walimu na wahudumu wa afya ya kijamii ndio watakaonufaika zaidi kutokana na bajeti ya mwaka huu wa mwaka ujao. Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u alitengea sekta ya elimu shilingi bilioni 656.6 ambazo zitatumika kubadili masharti ya kikazi ya walimu wa shule za junior sekondari kutoka kandarasi hadi masharti ya kudumu. Profesa Ndung'u pia alitenga shilingi bilioni 4.6 za ununuzi wa vifaa maalum vya kimatibabu na marupurupu kwa wahudumu wa afya wa kijamii.
Towards this end, Mr. Speaker, I have proposed an allocation of 127 billion to the health sector to support various activities and programs. I have proposed Kenya shillings 28.7 billion for the Global Fund and Kenya shillings 4.6 billion for vaccines and immunization programs, respectively. Mr. Speaker, to enhance the early diagnosis and management of cancer and reduce the burden of treatment among Kenyans, I have proposed an allocation of Kenya shillings 1.1 billion to strengthen cancer management in Kenyatta National Hospital, Kenya shillings 4.6 billion to cater for the stipend and acquisition of specialized medical equipment for the community health promoters, and 4.1 billion shillings for primary health care fund. Mr. Speaker, I now turn to improving education outcomes. The government continues to invest in education to improve education outcomes and create a level playing field for all Kenyan children. Mr. Speaker, from this end, I have proposed a total allocation of 656.6 billion, or 27.6% of total expenditures to the education sector. This includes Kenya shillings 358.2 billion to the Teacher Service Commission, Kenya shillings 142.2.3 billion for basic education. In addition, Mr. Speaker, I have proposed an allocation of Kenya shillings 13.4 billion for the conversion of 46,000 junior secondary school interns to permanent and pensionable terms.
Nao Wakenya hawatatozwa ada za ziada wakati wa kutuma pesa kwa njia ya simu baada ya Wizara ya Fedha kusalimu amri na kupunguza viwango vipya vinavyopendekezwa vya matozo ya ushuru. Akiwasilisha bajeti ya kitaifa bungeni, Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u alisema serikali iliamua kudumisha ushuru unaotozwa kwa sasa wa asilimia 15 wa kutuma pesa kwa njia ya simu. Mswada wa fedha wa mwaka 2028 ulikuwa umependekeza ushuru wa asilimia 20.
Mr. Speaker, currently, excise duty is 15% on the following: telephone, internet data services, fees charged on money transfer services by banks, fees charged on money transfer by agencies, and other financial services providers, and the fees charged on cellular phone service providers. I propose to retain the excise duty rate of 15% on fees charged on money transfer services by cellular phone service providers to benefit retail electronic payments ecosystem.
Haya, habari njema hizo na imani kwa Wakenya. Tusonge mbele ambapo serikali itaupa umuhimu ulipaji madeni katika kipindi cha sasa cha matumizi ya pesa za serikali. Akizungumza bungeni baada ya kuwasilisha makadirio ya bajeti ya mwaka wa 2028-2025, Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u alisema kuwa zaidi ya bili 94,000 za jumla ya shilingi bilioni 622 zimewasilishwa kufikia sasa kwa kamati ya bili ambazo hazijalipwa. Alisema kuwa kamati hiyo inatarajiwa kukamilisha shughuli zake mwezi wa Oktoba.
Jumba la Hazina Kuu lilisheheni shughuli si haba kabla ya waziri wa fedha kupigwa picha jinsi ilivyo ada, akiwa amebeba mkoba wake wa bajeti. Wafanyikazi waliovalia nadhifu kila mahali, maua ya waridi pia yanaonekana kila pembe ya jumba hili, na yeyote ambaye hajavalia ua hilo kwenye mfuko wa koti anachukuliwa kwa mgeni. Kwenye orofa ya 14 ya jumba hilo ambapo afisi ya waziri imekita, bashasha imekithiri, na punde si punde wakati wa kuondoka kuelekea majengo ya bunge unawadia. Na waziri akiandamana na makatibu wa wizara hii na gavana wa Benki Kuu ya Kenya wanatembea kwa mwendo wa aste aste. Nyimbo na densi zinanoga. Wananchi wamejitokeza kushuhudia tukio hilo la kihistoria, hata ingawa idadi yao si kubwa kama miaka iliyotangulia. Wakati uliosubiriwa kwa hamu ndio huu, na kila mwanahabari anajiweka katika nafasi bora ya kupiga picha hii nadra. Lakini ghafla bin vu, mwandamanaji huyu na mwenzake wanajipata taabani wanapojaribu kuzua vurugu. Lakini macho ya chura hayamzuii ng'ombe kunywa maji, na shughuli iliyotuleta hapa inaendelea kabla ya waziri kuingia katika gari hili aina ya Volkswagen Passat.
Na mwendo unakuwa ule ule wa aste aste, msafara huu ukielekea majengo ya bunge. Na hatimaye mgeni mheshimiwa wa hafla hii anawasili bungeni, ambapo analakiwa na kundi lingine la wabunge waliojipamba vyema kusubiri hotuba ya makadirio ya matumizi ya fedha za serikali ya mwaka 2024 2025.
Na mtazamaji, utatuia radhi, taarifa hiyo sio tuliokupeperushia, sio ile nilikuwa nimeisoma, ila hiyo uliyoiona ni kuhusu zile shamra shamra ambazo zilishuhudiwa kutoka afisi ya wizara hadi kwenda hadi bungeni. Na tukisonga mbele ni kwamba afisa mkuu wa polisi Samson Kipchirchir Kipruto aliuawa kwa kupigwa risasi hapo jana na walinzi wa mahakama baada ya afisa huyo kumjeruhi kwa kumpiga risasi hakimu mkuu wa mahakama ya Makadara jijini Nairobi. Hakimu huyo mkuu Monica Kivuti alipigwa risasi mahakamani punde alipotoa uamuzi kwenye kesi inayomhusu mke wa afisa huyo. Makamu rais wa chama cha mahakimu na majaji humu nchini Rhoda Yator alishtumu kisa hicho na kutoa wito kwa kuongeza bajeti ya idara ya mahakama ili kuimarisha usalama wa maafisa wa mahakamani.
We were all told to lie down. They all down, and then it happened really fast. Within a span of a moment, it happened. And everyone was up and running, and the prison wardens were also shooting. So we were told to lie down. And it happened in a very short period of time. Yes.
One suspect entered to the courts and injured the magistrate in that particular court and the orderlies. But lucky enough, our officers who are within the courts were able to act swiftly, and we managed to neutralize the situation. And now we can say that our magistrates and the officers are stable. We thank God for that. And the situation is under control.
No words can express the gravity of this dastardly act, which was fueled by revenge and an utter disregard for the rule of law. Our hearts go out to Honorable Magistrate Kivuti, who is currently fighting for her life and who will henceforth carry the scars of an incident that should never have taken place within the walls of justice. This distressing incident reminds us of the inherent risks faced by our honorable magistrates and judges as they tirelessly dispense justice. I appeal to the public to remain calm and steadfast in their support of the judiciary as we urgently address the pressing security issues within our courtrooms. Please note that we shall not be deterred from our sworn duty to dispense justice fearlessly and without prejudice, despite such risks. Together, we will create a safer, more just society.
Nayo serikali imetenga shilingi bilioni 2 zaidi kuikwamua sekta ya maziwa humu nchini. Rais William Ruto ambaye alizuru kaunti ya Meru ambako alikutana na wakulima alisema ufadhili huo unatarajiwa kuinua vyama vya ushirika vya wafugaji ili kuimarisha kiwango cha maziwa na kurahisisha upatikanaji wa mikopo.
Leo tena nimefika hapa kwa sababu hawa Meru Dairy mwaka uliopita waliniuliza ya kwamba wanataka serikali ya Kenya isimame na wao katika kujenga hii kiwanda hapa ya chakula ya ng'ombe zetu. Na ndio mnajua leo katika budget ile itasomwa kule bunge tumeweka bilioni 2 ingine ya kusaidia hii dairy sector katika Republic of Kenya. KCC tumesema kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 7, mkulima lazima apate 50 shillings per liter. Tumekubaliana ya kwamba vile vile wakulima walipwe kwa muda. Mambo ya kungojea miezi 2, miezi 3, hiyo tumekataa. Pesa ya mkulima ilipwe vile mshahara inalipwa.
Sisi zote kazi yetu ni kumsaidia rais wetu ndio apange mikakati ya maendeleo katika Jamhuri ya Kenya. Na hasa tunajivunia hapa katika kaunti hii yetu ya Meru, rais anaendelea kututembelea tukiwa tunampenda.
Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ametahadharisha watumishi wa umma dhidi ya kujihusisha katika siasa kuzingatia utoaji huduma. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa warsha ya mafunzo kwa watumishi wa umma kuhusu utoaji huduma, Koskei alidokeza kuwa kinga ya kisiasa kwa baadhi ya watumishi wa umma imehujumu ajenda ya Rais William Ruto ya kukuza uchumi kuanzia mashinani. Aidha, Koskei aliwataka watumishi wa umma kutofungamana na upande wowote wanapotekeleza jukumu lao la kuwahudumia Wakenya. Wakati huo huo, Koskei alionya kwamba watumishi wa umma wanaojihusisha kwenye ufisadi wataadhibiwa kwa mujibu wa sheria.
We are working very hard to ensure that we insulate the public service from political interference, from political noises, and from pressure for public servants to do wrong things, so that they stay and become the backbone of the country and do their job, whether somebody is abusing the other, whether somebody is doing the other opposite, whether there is campaign or not. But public service should stand firm and drive the economic agenda of the country.
This collaboration is going to take Huduma service, the DNA, as I'm calling it, we are exporting the DNA of Huduma into the rest of public service.
Last year alone, we attended to 13 million Kenyans, offering them various services in these centers. We intend to gradually increase this number to 15 million once we open the new Huduma centers in
Na tuangazie matukio kwenye kuta za mahakama ambapo mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Mulele amewasilisha ombi mahakamani akitaka kuondoa kesi ya ulaghai dhidi ya naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula pamoja na wake wake wawili kuhusiana na ubadhirifu wa shilingi milioni 122 za shirika la kuchapisha matangazo ya serikali. Hakimu mkuu Lucas Onyina aliarifu jana kuwa mahakama kuu iliamua kwamba kandarasi kati ya Savula na serikali ilikuwa halali na kwamba kesi iliyoko mahakamani itagonga mwamba. Mahakama itatoa uamuzi mnamo tarehe mosi Julai mwaka huu kuhusu ombi la mkurugenzi wa mashtaka la kutaka kuondoa kesi hiyo mahakamani. Mwezi Februari mwaka huu, aliyekuwa katibu katika Wizara ya Teknolojia na ya Habari na Mawasiliano Sami Itemere aliachiliwa huru katika kesi ya wizi dhidi yake. Kesi dhidi ya naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula na wake wake wawili ilikuwa inaendelea hadi uamuzi utakapotolewa.
To provide an alternative witness due to the fact that she handled the matters in question, that's between the Commission and government advertising agencies, solely, alone.
For purposes of the monies or the cash bail that had been deposited, once you make the order to be, an order be made to be refunded back to them. We thank the DPP for that.
Na mtazamaji, moja dakika imekatika ndani ya saa 1 asubuhi hii ya leo. Niruhusu tu nipumzike kidogo, tuingie madukani na tupate matangazo kidogo, alafu nirudi na taarifa zaidi. Usende mbali. Karibu tena. Hospitali za kibinafsi kote nchini zimehimizwa kupunguza gharama ya huduma za damu ili kuwafikia wagonjwa zaidi. Mkurugenzi wa halmashauri ya upandikizaji viungo katika eneo la Nairobi, Festus Koech, aliongoza shughuli ya utoaji damu kwa siku ya pili kando ya jengo la Archives jijini Nairobi, alionya kuhusu gharama kubwa ya huduma za damu. Wakati wa shughuli hiyo, Wakenya walihimizwa kutoa damu ili kuimarisha hifadhi ya damu. Shirika la utangazaji la Kenya KBC lilishirikiana na halmashauri hiyo wakati wa shughuli hiyo. Panti 350 za damu kati ya panti 600 zilizolengwa zilipatikana.
And We are asking all Kenyans who are around or SACCOs to mobilize their people to come in so that we also can be able to give blood. It's very important because when people are sick, they need to assess blood, and if it's not there, we are losing life. And
we wanted to educate and encourage Kenyans that we
To take part in this activity to donate blood and save a life.
Na tuingie viwanjani sasa ambapo mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia ya mbio za mita 10,000 Beatrice Chebet ametajwa katika timu ya Kenya itakayoshiriki kwenye michezo ya Olimpiki jijini Paris kuanzia tarehe 26 Julai hadi 11 Agosti nchini Ufaransa. Chebet alikuwa miongoni mwa wanariadha sita waliotajwa jana na chama cha riadha Kenya kabla ya wengine kuteuliwa wakati wa mashindano ya kitaifa yatakayoandaliwa kuanzia leo hadi Jumamosi na kuonyeshwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1. Dunia. Na mtazamaji, 7 dakika zimekatika ndani ya saa 1. Yaani nafurahishwa asubuhi ya leo manake wenzangu tayari wameshafika studioni. Mama Liwaza, Nancy Onyancha na Rashid Mwamkondo. Alafu ati Rashid anaambia ati leo nimnunulie biriani, amekaukiwa mwezi ushafika katikati, alishamaliza mshahara. Hebu mtazamaji, acha nijiandae baadaye baadaye nitamtafuta Rashid nimnunulie biriani, lakini kufikia hapo niruhusu nikamilishe taarifa hizi zetu za asubuhi ya leo. Shukran kwa kuamka nasi. Hii ni Kudzacha, langu jina ni Kamchemenza, niruhusu nipishe usukani huu kwa wenzangu, lakini tufanye vivi hivi tena Ijumaa ijayo, nikiwa nakutakia Ijumaa njema, wikendi njema na juma jema kwa jumla hapo kuanzia Jumatatu. Masalam.